Moja ya utata ambao hupo Israeli mpaka sasa hivi ni kwamba wananchi wengi hawamtaki tena Netanyahu. Hawamtaki kabisa kusikia habari za Netanyahu kwa sababu Netanyahu ndiye aliyesababisha watu wengi wa Israeli kupoteza maisha, lakini pia miundombinu ya hilo taifa kuharibika kwa sababu ya kila ambacho amekifanya Netanyahu. Katika uongozi wa Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa huko Israeli, kumekuwa na machafuko mengi sana katika hususan katika ukanda wa Gaza, kwa sababu kipindi chake chote yeye ni mtu wa kupigana na Wafilisti. Yaani yeye ni mtu wa kusababisha waendelee kupigana. Japo mwingine atakwambia kwamba mbona Hamas ndo walisababisha ndo walikuwa wamefanya mashambulizi kwa mara ya kwanza. Jamani, iko hivi. Hauwezi ukampiga mtu bila sababu. Hauwezi ukafika sehemu ukapiga mtu kofi au ukampiga mtu kofi bila sababu. Kwa hiyo moja kwa moja wazee wa Gaza kuna kitu ambacho alishafanyiwa au kilikuwa kinaendelea kuwakera kutokana na huyu alikuwa anataka mipaka aisimamie yeye, yani mipaka ya ukanda wote wa Gaza yeye ndo hao anasimamia wanaoingia na wanaotoka. Hebu fikiria, yani kwako mtu ndo akupangie masharti, upo kwako alafu aje yeye ndo alinde, ruhusu kipi kitoke kipi kiingie. Wazee wa Gaza hii kitu kilikuwa kinawasumbua na kinawakera mwanzoni hapo. Sasa wakasema kwamba sisi hatutaki kuendelea na huu usumbufu. Kwa kulikuwa na sababu ambazo zilikuwa zimesababishwa ambazo wazee wa Gaza wakarusha kombora kuonyesha kwamba sisi na sisi mkitaka vita na sisi tuko vizuri. Na mwisho wa siku sasa, na haya yote yanayofanyika haya, ukianzia tokea amekuwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana. Mbali na hivyo, kipindi chake chote hiki ambacho amekuwepo yeye madarakani ndo kumekuwa na vita nyingi sana kati ya Israeli, lakini pia kupigana na wazee wa Gaza, hasa wao wanasema kwamba kikundi cha waasi, kikundi cha Hamas. Sasa swali langu mimi ni kwamba yani Palestina yenyewe kama nchi ambayo nchi yao Gaza ni mojawapo ikiwepo pamoja na West Bank, hawajawahi kutangaza kwamba Hamas ni kikundi cha waasi. Hawajawahi kutangaza hata siku moja kwamba sisi tupo na kikundi korofi ambacho kinatuonea. Ila sasa wao Marekani pamoja na huyu Benjamin Netanyahu au Israel ndo anasema kwamba hawa watu wote Hamas ni kikundi cha waasi. Hebu fikiria, yani wewe upo kwako, watoto wako na familia yako, nyinyi mko vizuri, unawalinda watoto wako vyema, lakini mtu mwingine anakuja anasema kwamba huyu baba yenu ni muasi, amuoni kama vile anawafanyia vitu vibaya. Sasa hebu fikirie kitu kinachoendelea, kinachofanyika na hawa jamaa wa Israeli. Na hizi zote ni propaganda ambazo anazitengeneza Marekani ili aweze kuchukua vitu vilivyopo katika ukanda wa Gaza. Ukanda wa Gaza umebarikiwa sana mafuta. Ukanda wa Gaza umebarikiwa sana na oili. Vitu hivi viwili, yani hivi vitu viwili ndio vinaweza vikasababisha taifa liwe kubwa au taifa lizorote. Yani gesi na mafuta naweza nikasema ndo kiungo mkubwa wa kuinua uchumi au kushusha uchumi. Hebu fikiria, mpo zenu kwenye kiwanda kuzalisha nini? Labda kuzalisha product zenu. Kwenye hicho kiwanda lazima mtakuwa na usafirishaji. Usafirishaji in terms of maybe it can be car, yani inaweza kawa gari, inaweza kawa meli, inaweza kawa ndege. Sasa kuna gesi na oili, yani gesi na mafuta ambayo yanapatikana au vinavyotegemea hivi usafiri uweze kufanya kazi. Kama ni gari sasa hivi zingine japo za umeme ni chache, sidhani kama kuna gari za umeme ambazo zipo kwa ajili ya kubeba mizigo, hazipo kwa kifupi, ila kuna gari za umeme za luxury tu, lakini kuna gari za umeme zinazotumia gesi na mafuta. Sasa ili muweze kusambaza product zenu ambazo mmezitoa kiwandani, lazima mtegemee hivyo vitu viwili, gesi au mafuta. Na kama hivi havipo, basi lazima uchumi ushuke, kwa sababu product ambazo mmezizalisha nyinyi haziwezi kutoka kwenda sehemu nyingine yoyote ile, mtabaki nazo humo ndani. Kwa lazima uchumi ushuke. Na ndio maana Marekani yuko kufanya kila namna, nguvu yote, ili aweze kuchukua mafuta yaliyopo huko ukanda wa Mashariki ya Kati, Aweze kuchukua, na mpaka sasa hivi amani ya Mashariki ya Kati haipo. Vita ni vita ni vita mura, ni vita tata, ni vita mura huko ukanda wa Mashariki ya Kati huko, yani Mashariki ya Kati kumesha vurugwa, na aliyesababisha haya yote, hizi vurugu zote, ni mtu mmoja tu, yani mbabe mmoja ambaye kila taifa anataka yeye ndo aseme alafu wengine wafuate. Hebu fikiria, Marekani huyu huyu awaambie, awapangie kitu cha kufanya Waisraeli. Marekani huyu huyu awapangie kitu cha kufanya Palestina. Marekani huyu huyu awapangie kitu cha kufanya Irani, awapangie kitu cha kufanya Yemen, Lebanon, Syria, Iraki, Pakistan, Afghanistan, Bahrain, yani mataifa yote hayo yeye ndo asimamie. Bado yuko Ukraine awapangie, aenda kampangie Mrusi kwamba hutakiwi kufanya hivi kwa sababu sio vizuri. Just imagine, Marekani ni nani? Huyu Marekani huyu ni nani hasa? Yani anajiona nani? Yani hii taifa linajiona kama yeye ndo lenye dunia yote au inakuwaje? Yani yeye ndo Mungu au vipi? Mimi sielewi, kwa sababu ukiangalia hata huko Afrika ndo kabisa ndo kama ndo shamba la bibi. Yani yeye kila kitu anataka akiseme yeye, chochote anataka akisimamie yeye, taifa lolote lililoko Afrika anataka alisemee yeye, alipangie kitu cha kufanya. Nafikiria sana kwamba huyu Marekani anataka nini? Marekani ni nini yani? Yani kwa nini wapange? Yani kwa nini wao ndo wao waonekane wao yani? Hebu fikiria, alafu kwako yeye akupangie masharti. Sasa mwisho wa siku huyu ambaye amemsaidia amekuwa nyuma ya Netanyahu ameshashindwa, na mwisho wa siku taifa zima la Israel linataka Netanyahu atoke madarakani, aachie nafasi, alafu taifa pengine litakuwa litastiki au litasimama vizuri tofauti na sasa hivi ambavyo livyo, kwa sababu mpaka sasa hivi taifa la Israel lishayumba, limeshaharibiwa miundombinu kwa sababu ya vita ambayo wanapigana na wazee wa Gaza. Watu wengi tu wamefariki, kwa mfano wanajeshi wengi wamefariki, mbali na wanajeshi na raia wengine wameshafariki. Hii yote kwa sababu ya mtu mmoja, Benjamin Netanyahu. Na mbali na hivyo ni kwamba miundombinu imeshaharibika, nyumba, makazi ya watu imeshaharibika, sababu tu ya mtu mmoja ambaye anaona vita ambayo inaendelea ni sawa na ni sahihi. Mwisho wa siku anasababisha maharibifu makubwa sana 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 katika taifa la Israeli. Mwisho wa siku wazee hawa wa Wazayuni na au Wayahudi wameona kinachoendelea katika taifa letu ni kupoteza nguvu na mvuto. Sasa hatumtaki Netanyahu awepo madarakani, tunataka aondoke. Ndiye anayetuharibia mambo yote kwa sababu yeye ameshikamana sana na Marekani. Of course, ukizungumzia swala zima la kushikamana na Marekani, hilo halikwepeki kwa sababu wafanyabiashara wengi sana wakubwa wa Marekani ni kutokea huku ukanda wa ni Israeli. Kwa hiyo Wayahudi wana power kubwa, industry kubwa ya mziki ni Wayahudi. Industry kubwa ya movie ni hawa Wayahudi. Kwa hiyo ukizungumzia Hollywood, Wayahudi wapo. Ukizungumzia Sony wapo Wayahudi. Sijui nini, sijui kitu gani ambacho hawapo wa jamaa. Wamesimama na kukamata maeneo yote au ya kibiashara hasa huko Marekani. Na ndio maana Wamarekani hawawezi kumwacha mbali Myahudi. Sasa Wayahudi na wenyewe wameshachoka, wanataka Netanyahu aondoke madarakani. Mtazamaji, wewe unahisi kitendo cha kuondoka Benjamin Netanyahu madarakani au akiondoka inaweza ikasaidia kupunguza vita ambayo inaendelea mpaka sasa hivi? Hebu tuambie kwenye comment hapo maoni yako nini, na sisi tuweze kujua. Asante, bye bye.